To my channel. And also press this bell icon.
Wameamua kuja na kitu tofauti na vile ambavyo timu zimekuwa zinacheza siku zote. Yanga wamecheza kama timu ya pili, wamekubali hilo kwamba Mamelodi nyinyi chezeni, kuweni na mpira.
Chezeni.
Na Mamelodi wenyewe wamesema tunaucheza lakini hatuji kwenu. Kwa hiyo kama mnataka tucheze muufate. Ndio maana wamepiga pasi nyingi sana kwenye eneo lao. Na Yanga wamesema mkipiga huko hatuji mpaka mkianza kuvuka mstari wa katikati.
Katikati.
Kwa hiyo imekuwa ni mechi ya kuviziana, na hapa hauwezi ukaona sana maeneo ambayo yana shida, kwa mfano kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu ya kiungo Young Africans, kwa sababu Mamelodi hawajaamua kulazimisha kupita kwenye hilo eneo. Wamekuwa wanapiga mipira mirefu kwenda kwa Peter Shalulile wakati ambapo Yanga wanajaribu kuonekana wanasogea juu kidogo, lakini unamwona mpaka aende anarudi huku nyuma kuongeza na watu wa kupiga pasi ili mradi tu kuwavuta Yanga wafanyaje waje. Kwa hiyo hatujapata ile intensity ya mchezo wa asili wa Mamelodi wala intensity ya asili ya Young Africans.
Yanga.
Na mimi ninampongeza Mwalimu Gamondi kwa sababu kama angetaka kuenda kuwa press Mamelodi, hiyo ndiyo hatari ambayo ingekuwa kwake, kwa sababu anaelewa kabisa leo kikosi chake alivyokitengeneza hakina watu ambao wanasema ni wana kariba ya kukaba kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ili awe salama ni lazima awe na watu wengi kwenye eneo lake, alafu atoke kwa kushtukiza. Ndio maana kamweka Mzize pamoja na Kennedy Musonda kwa sababu wana spidi na ni spidi ambayo technically wanawiana kwa maana ya ule uwiano wa kukimbia.
Ndio.
Na tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba Mamelodi wamekuwa ni dhaifu kwenye eneo la central defender, defense na upande wa kushoto. Umeona mipira kadhaa ambayo imepita kwa Kennedy Musonda, walikuwa wanajaribu kushambulia na kutaka kufunga goli. Lakini bado ninafikiri Yanga wanapaswa kuendelea kucheza hivi hivi. Yaani wasije wakaingia mtegoni sasa kipindi cha pili kwamba tutafute magoli.
Goli.
Yaani wakisema hivyo wataziacha hizo nafasi za Mamelodi kufanyaje kukimbia.
Kupita.
Tumeona mara chache amefika Lucas Ribeiro, umeona uhatari wake. Yaani nafasi sehemu ambayo huoni kama anaweza akapiga mpira kumshughulisha goalkeeper akafanyaje? Kapiga. Nafasi ambazo Yanga wanazipata wanapaswa kuwa wakatili. Kwa sababu Mamelodi hawajaamua kwenda kuwa wakatili kwenye goli lao. Kwa hiyo wao wawapress wanaponyang'anya mpira, wakishauchukua mpira wawafanye walinzi wa Mamelodi wajutie kile ambacho wanakifanya. Kwa sababu kuna nyakati unaona Mamelodi mpaka kuna wakati unaona kama mbona kama wanacheza kwa dharau. Yaani mtu anakaa na mpira sekunde 5 4 afanye aupeleki popote, maana yake ni kwamba hana mpango wa kushambulia. Kwa sababu angekuwa na mpango wa kushambulia asingekuwa anachukua sekunde nyingi hivyo, angekuwa anakaa mpira mguuni kwa sekunde chache wanafanyaje? Wanakwenda.
Anatoa.
Na ndio falsafa ya Mamelodi. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuwaadhibu Mamelodi kwa sababu ya hiki ambacho wanakionyesha. Yaani ni kama wao sasa ndio walishashinda mchezo wa kwanza ulipita, labda walishinda goli 4-5. Sasa hivi wako hapa ugenini wanatafuta tu ile sare. Ni mimi yani nikiangalia naona nafasi chache wanazozipata Yanga wawaadhibu Mamelodi. Hiyo ndio inaweza kuwasaidia. Lakini hivi wanaofanya Mamelodi wanaona kama yani wao ndio wanaamua mchezo uweje.
Sawa, kuna wakati wanapokonya mipira Yanga kutoka katika miguu ya Mamelodi na wanajaribu kwenda kupeleka shambulizi kiasi ambacho kama wanawavuruga hivi Mamelodi na wanashtuka kwamba imekuwaje huyu jamaa kama wameamka, lakini bado umaliziaji umekuwa ni butu. Nini kinawakwamisha?
Nafikiri jinsi ambavyo wana react pindi wakipoteza mipira kwa upande wa Mamelodi, na ndio maana tulizungumza mwanzoni kwamba wameingia na mfumo wa back 3 3-4-3, si mara moja, zaidi ya mara mbili, kwamba wakipoteza mpira basi wanakuwa haraka kwenda kufanya ile cover katika eneo ambalo wamepoteza mpira. Ndio maana kuna muda wanapiga tako ambazo zinakuwa na faida kwa upande wao. Kuna muda Zikia anakuwa na mpira kabla hajafanya maamuzi ya mwisho tayari mtu ashaingilia kati, akina Mudau, akina maybe Modiba anaenda kupiga tackling na kuweza kuokoa mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wamekuwa wamefanikiwa na jinsi ambavyo wanakuwa sharp ama ile uwepesi wao katika matukio ndio wanafanya kuwafanya hata Yanga Wakidelay kidogo kwenye maamuzi ya mwisho tayari washafika katika miguu, ndio hasa sababu ambayo inafanya kwa hivyo. Lakini pengine kwa Yanga wangeongeza sharpness ama wangeongeza usharp kidogo, ingekuwa faida kwa upande wao. Kuna kipindi mpaka unaona unatamani kusema mbona hawako haraka Yanga fanya, maana kuna muda kama shape ya ulinzi ya Mamelodi inakuwa imevurugika, lakini unaona kama nao na delay. Kwa hiyo unavyo delay kidogo unafanya timu pinzani wajipange na ule muundo wao ulinzi urejee kama ambavyo imekuwa zamani. Kwa hiyo ni faida ambayo amekuwa anaipata Mamelodi, hata kama akipoteza mpira kwa haraka anakuwa wanarejea katika umbo lao la kiulinzi na kuwanyima uhuru kwa upande wa Yanga. Lakini kwa ujumla kwa Yanga nafikiri wamecheza vizuri kipindi cha kwanza. Ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kuona ni kama kuna muda na wategea mtego fulani, lakini hawaingii katika mtego. Hasa mtego wa kushtukiza ile counter attacks, lakini imekuwa tofauti. Unaona mpaka sasa hivi mpira kipindi cha kwanza kimalizika hawajafanya counter hata moja Yanga, I mean Mamelodi, lakini Yanga wamefanya counter moja ambayo wangetumia pengine wangepata goli, na ndio maana mpaka sasa hivi kimbinu unaona Yanga kuna muda fulani wamefanikiwa. Ndio maana amezungumza hapo Mwamnyanyi kwamba wacheze hivi hivi, kama akisema waende kushambulia kutafuta goli inaweza ikawa na athari. Ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia kitakwimu, licha ya Yanga kuwa chini katika possession 27% dhidi ya 73 za Mamelodi, lakini katika hatari wameonekana kuwa hatari kushinda Mamelodi, mashuti 5 wakati Mamelodi mashuti 3, na wamepiga on target 3. Na Yanga wamefanya Mamelodi on target 1. Kati hizo tatu ambazo moja ni moja ya dakika za mwanzoni ambayo alifanya kwa Clement Mzize, lakini ya pili alifanya Kennedy Musonda na ya tatu akafanya Kennedy Musonda. Kwa hiyo Musonda ni mtu ambaye amekuwa leo kama ana hatari katika eneo la mbele. Nilizungumza mwanzoni kwamba Musonda ni mchezaji ambaye ukiangalia amekuwa bora katika michuano ya ligi mabingwa tofauti na ligi kuu ya NBC. Huko ameonekana kuwa na hatari. Hata leo hii ukiangalia eneo la mwisho kwa upande wa Yanga, Musonda ameonekana kuwa na usumbufu kwa upande wa madefender wa Mamelodi. Unaona jinsi ambavyo akina Mudau wanakuwa makini, akina Kekana kuweza kumdhibiti Musonda ambaye ukiangalia na kasi na amekuwa na uwezo wa kupiga mashuti, na zote katika hizo on target tatu, mbili zimetokana na yeye mwenyewe Kennedy Musonda.
Sawa Michael, Stephane Aziz Ki bendi moja ambayo anaitumia kwa maana ya mguu mmoja tu peke yake, unaweza ukawa mnawanyima kitu Yanga katika eneo ambalo anacheza.
Yaani ni moja kati ya pengine udhaifu ambao anaweza akawa na anaonekana kuwa nao. Stephane Aziz Ki anaonekana kuwa imara kwenye matumizi ya mguu wa kushoto zaidi kuliko vile ambavyo anatumia zaidi mguu wa kulia. Mara kadhaa hata kwenye kuattempt amekuwa akijaribu kulazimisha mpira ukae zaidi kwenye mguu wa kushoto ili aweze kupata target ambayo ni nzuri zaidi, kitu ambacho kuna nyakati ambazo haruhusiwi, yani walinzi wa Mamelodi hawamruhusu aweze kufanya setup ya kuseti mpira vizuri mguu wa kushoto, na pengine walikuwa wamemwangalia vizuri na kujua ubora wake na uimara wake huko eneo gani na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akamdhibiti Stephane Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza akakupa faida kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni mchezaji ambaye yuko vizuri kwenye kupiga penetration pass, ni pengine ni kutokana na mazingira ya ukuaji wake kisoka, kile ambacho alikipata kuanzia kwenye kipindi cha malezi yake kwenye kwa maana kari yake kwenye level ya utoto, kile ambacho alikipata ubora kwenye kupiga pasi umeonekana ni kitu ambacho kwake kipo kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu kingine cha pili ambacho ni chenye ubora kwa upande wa Stephane Aziz Ki ni shooting ability, uwezo wa kupiga mashuti, na mashuti mengi yameonekana akiyapiga kwa kutumia mguu wa kushoto. Kwa alichokifanya Mamelodi ni kumnyima huo uhuru wa yeye kuipata mipira mingi huru kwenye upande wa kushoto. Alipata moja ambayo aliwekewa na Musonda, shuti ambayo alipiga likaenda kuzuiwa na mlinzi wa Mamelodi Sundowns, lakini hata ukiangalia lilikuwa lijaa kisawasawa kwenye mguu wake, kwa hiyo likawa sio shuti ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na madhara kwa kiasi kikubwa.
Alikuja mguuni hapo.
Pengine ni moja kati ya changamoto ambayo inaonekana kumsumbua pia hata kwenye mechi ya leo. Pengine atatakiwa kusubiria mpaka pale ambapo atapata upenyo wa kufanya setup ya mpira kwenye mguu wa kushoto na kupata hiyo nafasi ya kupiga, ama ikitokea Yanga akapata mpira wa kutengwa kwenye maeneo ambayo ni rafiki kwa kutumia mguu wa kushoto kupiga moja kwa moja kwenye lango la Mamelodi Sundowns, inaweza ikawa ni jambo ambalo linaweza ikaifaidisha Young Africans. Na ukiangalia Stephane Aziz Ki kwa nafasi ambayo anacheza, Pengine anatakiwa au anasubiria sana kuiokota mipira kutokana na kile ambacho wenzake wamekifanya. Sio mtu ambaye anaweza akaenda kufanya take-ons nyingi kwa wapinzani na kuchukua mipira, lakini pale ambapo anaupata ndipo ambapo unaona kuna madhara ambayo anaweza akayatengeneza. Na ukiangalia hii mechi inaweza ikawa ni mechi ambayo, hizi ndio aina ya mechi ambazo mashabiki hawazipendi. Yaani shabiki akiangalia mechi ya namna hii afurahishwe na kile ambacho anakiona, lakini walimu ambao tunasema ni makocha wanaweza akawa wanasema hii ndio, hivi ndivyo ambavyo mimi nitaka iwe. Yaani mwalimu akiangalia anasema yes, kwa jinsi ambavyo tumecheza ndivyo ambavyo mpango ulikuwa unatakiwa, yes amefanikiwa.
Kwamba amefanikiwa.
Lakini shabiki akiangalia anasema mbona mechi inaboa? Yaani inakuwaje mechi mtu ana delay anakaa na mpira sekunde 5, 6, 7. Yaani mpira upo kwenye ile flow ambayo unaitaka kwamba tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Mechi za kupishana mara nyingi ndizo ambazo mashabiki wanafurahia kwamba umetoka break inaenda kuwa kwa mlinda mlango ama kwa walinzi, kwamba tumeona tumekuzuia hapa. Lakini ukiona mechi kama hivi iko slow namna hii, sio mechi ambazo yani maswali haya yanafurahisha zaidi kwenye technical staff, lakini sio maswali ambayo yanafurahisha mashabiki. Shabiki anaweza akaangalia akasema mechi imeniboa sana, yani sio mechi ambayo mimi nilikuwa nategemea kuiona labda Mamelodi yakicheza dhidi ya Young Africans.
Mashabiki, yeah. Mwamnyanyi, umesema kwamba kocha Gamondi ungependa kuona anaporudi kipindi cha pili acheze kama alivyocheza kipindi cha kwanza. Hapo maana yake ni kwamba ili ajiepushe na dhahama ambayo angeweza akaipata kwa sababu ya staili waliokuwa nayo Mamelodi, kwamba wakiipata timu ambayo inafunguka sana na wao ndio wanapenda na wanatumia mianya ile kwa ajili ya kupenya kwenda kupeleka mpira nyavuni. Sasa kitendo ambacho anakifanya Mamelodi cha kuzuia, yani kucheza katika eneo lao, wanapoteza muda. Sare kwao inawasaidia sana. Sasa Gamondi naye akiingia kwa staili kama hiyo atakuwa anawasaidia Mamelodi kuweza kuitafuta hiyo sare ambayo anaitaka. Hakuna namna yoyote ambayo anaweza akaitumia pengine kuweza kuwashambulia kwa namna yoyote ile, ili mradi abadilishe ule mfumo ambao unaotumiwa kucheza mpira katika eneo lao peke yake.
Katanga, mpira ni sayansi, yaani hautekelezi tu matakwa ya shauku yako. Namna pekee ambayo Yanga wanaweza kaitumia kuwafunga Mamelodi ni mipira ya kustukiza. Yaani wanaponyang'anya mipira wakati Mamelodi wamekuja juu, wao wacheze mipira mirefu na kuwashambulia kwa kustukiza. Vinginevyo akisema wanafunguka wanakuja sasa muda wote waende kwenye goli la Mamelodi. Nafikiri sasa utaanza kuona wale kina Aende wanachezaji, utamuona Ribeiro anachezaji. Yaani usalama wa Young Africans ni kuendelea kucheza hivi.